Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Tumefika Dodoma ambako tunafahamu ni makao makuu ya nchi ya Tanzania, lakini pia serikali inatimiza dhamira yake ya kuhamia hapa kwa vitendo. So kuna mambo mengi ambayo tumekutana nayo ya kihistoria, lakini na sisi tukasema yasipite tu, tukusogezee karibu ya sehemu yako ambapo unapata matukio yote ndani na nje ya nchi. Niko katika chuo cha St. John na hapa nyuma kuna mti nimeambiwa una historia kubwa sana. Mimi nikapiga safari mpaka hapa ili niweze kumpata mtu ambaye atatuelezea kuhusiana na mti huu. Niko na mzee wangu hapa ambaye atatuhadithia kiufupi tu kuhusiana na mti huu. Historia yake ilikuwaje na kwa nini?
Chuo cha St. John kimeanza miaka 10 iliyopita, lakini kabla yake ilikuwa shule ya sekondari, na shule ya sekondari ina chanzo chake. Huko nyuma eneo hili lilikuwa ni shule ya kati. Karibu kila hatua ya elimu katika hatua hizo nilizotaja, huu mti ulikuwa ni mti mkubwa tu, tayari ni mti mkubwa, lakini sasa hivi umezidi kuwa mkubwa zaidi. Basi huko nyuma inasemekana hapa mahali palikuwa panatumika kunyongea watu walioonekana wana makosa.
Wazungu au watu wa Afrika sasa ambao ni Watanzania wenyewe?
Wa Afrika, wenyeji wa Tanzania, wenyeji wa maeneo haya walipofanya kosa, basi walinyongwa hapa kwa amri ya serikali ya Mjerumani. Nafikiri ni makosa mbalimbali ambayo serikali ya mkoloni wa Kijerumani iliona kwamba ilikuwa ni kosa linahitaji kinyongo, basi walinyongwa hapa. Nadhani ni makosa yote yale ambayo watu walifikiri yanakwenda dhidi ya serikali. Kwa mfano, kama watu walipinga jambo lolote la serikali ya mkoloni, basi kwa kawaida ya wakati huo ilikuwa lazima ahukumiwe, na walipopatikana wanakosa walinyongwa hapa. Kama walitaka kumnyonga mtumwa aliyetoka Kigoma kuelekea Pwani na amefanya kosa, bila shaka walimnyongea hapa hapa kama wengine walivyonyongwa waliofanya makosa hapa hapa.
Okay. Kwa kwenye ule msafara wa watumwa ambao walikuwa wanatoka mbali, walikuwa wanapita hapa kama njia, walifanyiwa hivyo.
Inawezekana walifanyiwa hivyo. Kwa historia tunavyojua ni kwamba kweli walipopita wengine walikuja kama walifanya makosa njiani, walipofika hapa walinyongwa. Basi hapa palikuwa ni mahali pa kunyongea wakosaji waliokuwa hapa hapa na wakosaji labda waliokuwa wanasafiri kupita kwenda Dar es Salaam au Bagamoyo.
Okay. Unaweza kukumbuka ni kipindi cha miaka gani?
Kwa sababu shule hii ina umri mkubwa, itakuwa kabla ya miaka ya 20.
Okay, 1920.
Yani ya nyuma ya 20, 1920.
Tumepata historia fupi kuhusiana na huu mti wa Kikuyu ambao uko hapa St. John. Lakini pia ukiangalia huu mti tu kwa macho ya kawaida ni mti mkubwa sana ambao unakadiriwa ili kuweza kuukumbatia tu kiujumla ni zaidi ya watu 15 au zaidi ya hapo tu ndio wanaweza kukumbatia ili wakakutana kuweza kugusa mti. Lakini pia kuna alama mbalimbali ambapo tumeelezewa ulikuwa unatumika kunyongea. Unaweza kuona kuna hii kamba naambiwa ilikuwa inafungiwa kengele. Lakini sio tu hii, ukiangalia alama kama hizi, huenda hapa panadaiwa ndo watu palifungwa mnyororo kwa ajili ya watu kunyongea. So una alama mbalimbali, lakini pia kwa ukubwa wake kama nilivyokuambia zaidi ya watu 15 ndo wanaweza wakakumbatia. By the way, ni Tanzania na ina vitu vingi. Najua kuna sehemu nyingi kuna miti mikubwa zaidi ya hii hapa. Kama nilivyokuambia, kaa karibu na sisi utapata mengineyo mengi kutoka hapa Ayo TV.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.